Yes, bwana mambo vipi? Huyu hapa ni Jacqueline Samuel Jesami Kidedea wa bibi yake mtaani na mtaa. KULAKUMALIZA NA KIDEDEA ndo kitu na kinafanyika mtaani saa hii hapa. Ona niangalia, usiondoke usibanduke. Hii hapa ni Nyanza TV Tanzania, ndo tunakupatia burudani kaa hii. Huwezi pata sehemu nyingine yoyote ile. Usitoke usibanduke, tunaenda moja kwa moja kwa wanamtaa. Yeah. Yes, nimekwambia niko na wanamtaa leo bwana, niko na wanangu mtaani. Tutapiga nao mastori. Hii hapa ni Nyanza Farm, Nyanza TV Tanzania. Mambo vipi?
Shwari kabisa kweli.
Sauti basi mwanaume, mambo vipi?
Poa shwari.
Uko poa?
Poa kabisa.
Kamera yetu ile pale. Unajua Nyanza Farm?
Hamna.
Unajua Nyanza Farm? Usikilize radio?
Sikiza sana.
Au ndio uko busy? Au unasikiaga tu juu nini kinaongea? Bwana kuna mchongo mjini ni Nyanza FM, si ndio? Basi kama ulikuwa hujui mimi ndo nakujulisha leo. Haya, niahidi kitu kimoja utaanza kuifuatilia Nyanza FM. Umeoa?
Nimeoa.
Eh?
Eh.
Una mke?
Na mwanamke.
Mama mkwe wako anaitwa nani?
Mama mkwe?
Eh.
Mama Kulwa.
Mama Kulwa jina lake. Achana kuna Mama Kulwa jina lake.
Selema.
Selema. Kweli? Au unidanganya?
Hamna.
Tumpigie mke wako?
Tumpigie simu.
Tumpigie. Namba yake unayo?
Ninayo.
Leta tumpigie sasa, ngoja wewe umetudanganya. Umesema anaitwa nani?
Mama Kulwa.
Jina lake, yani jina la mama mkwe wako, jina kabisa. Selema.
Eh, Selema.
Leta tumpigie. Okay, amepokea. Hello.
Eh.
Mbona mwanaume nani wewe? Samani tumekosea namba. Oh, namba ya mke wako juu kichwani. Unanipa. Anatutafutia namba. Ehe. Nikusaidie kukinga jua uone vizuri. Umeona? Umeipata? Okay. Inaita. Okay, mke wako anaitwa nani?
Selema.
Selema. Mama mkwe, mimi nataka jina la mama mkwe wako.
Si ndio mama mkwe?
Eh.
Mama mkwe ya wa nani wa mke wangu.
Eh.
Mwanariande.
Mwanariande. Okay, sawa.
Halo.
Halo.
Eh?
Habari, nani Selema? Habari Selema.
Wewe nani?
Mimi naitwa Jackie, natokea Nyanza FM. Ndiyo, niko hapa na mme wako bwana, nimembananisha hapa.
Unambananisha?
Nimembananisha, nimetaka niambie jina la mama yako. Nataka uniambie na wewe nione kama amepatia au amekosea.
Unambananisha kwa nini?
Nataka wewe hapo niambie mama yako anaitwa nani?
Minza.
Minza, mwana nani?
Unauliza kwa nini?
Amna, niko na mume wako, hebu msikie hapa.
Mwambie tu.
Umemsikia? Mwana nani?
Minza Washima.
Mama yako anaitwa mwana nani?
Washima.
Mwana Washima.
Wewe umenidanganya, umeniambia mwana nani? Umeniambia mwana nani?
Nilikosea hapo.
Wewe, huyu bwana amekosea jina la mama mkwe wake. Asante.
Anasema kwa anasemaje?
Amesema eti mwana nani?
Ule Washima.
Wewe ulisema mwana nani?
Minza.
Mwana Rwande, ulisema mwana Rwande sijui. Alisema mwana
Mwana Rwande na nani naitwa mimi?
Yani ametaja jina, kwa maana alikuwa hajui jina la mama yako. Basi sawa, asante. Okay, sawa bwana. Anyway, ni katika kuwekana sawa, bwana hapa ametuambia kama hivyo sawa. Umekula?
Mna bado.
Unamaliza saa ngapi za wali?
Moja tu mimi.
Wewe sio mwanaume. Kaka, umekula?
Bado.
Unamaliza saa ngapi za wali?
Mbili.
Na uhakika?
Kweli.
Mbili. Ndani ya dakika ngapi?
Au dakika 3.
Dakika 3. Sahani mbili. Mimi nakununulia hizo sahani mbili dakika 3. Zikiisha dakika 3 unazilipia wewe mwenyewe.
Siko wapi?
Unakubali tunazifuata?
Silete.
Twende. Basi sawa. Huyu hapa amepatikana sahani mbili ndani ya dakika 3, wali na maharage na makorokoro yake yale mamboga ya majani nini, kawasema anamaliza. Unaitwa nani?
Mimi? Johnny.
Johnny. Okay, sawa. Usitoke usibanduke, tunaenda kuzitafuta hizo sahani mbili za ubwabwa. Maji utaki soda kushushia?
Soda sitaki.
Sahani tu za wali. Okay, sawa. Hiyo imeisha. Hey, tunaendelea kwenye kupita pita mtaani nikagundua kwamba kuna wanangu bwana wana kiu, alafu mimi si ndo niko hapa, mimi mwenye maji yake niko hapa. Mwanangu huyu hapa ananiambia anakata maji ndani ya dakika 2, chupa hii hapa. 1 2 3 twende. Bwana ametisha, ametumia sekunde dakika hajaimaliza. Hongera sana. Unakuita nani?
Wewe wanaita Limbu.
Limbu, unafanya nini mjini?
Mjini hapa napiga mishemishe za saruni za kunyoa.
Okay, hongera bwana.
Umetisha sana.
Pata kwenye kukata maji?
Changamoto kidogo, kifua kilianza kubana kidogo, afu mapigo ya moyo kaenda naenda chap chap vile.
Okay, umeoa?
Nimeoa.
Mama mkwe wako anaitwa nani?
Mama mkwe wangu.
Jina lake?
Jina lake limeenda kidogo.
Aye, kwa hiyo unaishi na mtoto wa mtu afu hujui ametokea wapi?
Mama mkwe sema sasa kumfahamu jina lake ndio changamoto yani.
Wasukuma wanitaga mwana, ni mwana nani?
Wanaita mwana maduru.
Tumpigie mke wako tumuulize, hujatudanganya?
Ah, sijawadanganya.
Okay bwana, huyo ni Limbu, amefanya poa, amekata maji ndani ya sekunde, hajamaliza dakika. Hiyo this is Nyanza TV. Endelea kutufuatilia, subscribe, like, comment, alafu itakuwa ya oya, utakuwa wa kwanza kabisa kupata updates zetu zote.